Harmonize ameamua kuachia ngoma yake ya Hawaniwezi, moja kati ya ngoma ambayo ina muda mfupi tu kupitia kwenye platform ya YouTube. Lakini pia tunafahamu kwamba sakata ambayo limekuwa likiendelea na kutrendi ni sakata ambayo linamhusu Diamondplatnumz pamoja na Alikiba. Tumeona namna ambavyo wamekuwa wakirushiana maneno. Utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment baada tu ya kusikiliza ngoma ya Hawaniwezi ya Harmonize, unaweza ukaniambia ni neno gani ambalo wewe umelipata au ni ujumbe gani ambao umeupata. Mashabiki wa Harmonize najua ni wengi ulimwenguni pote watakuwa wameipata hii ngoma, na mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana views, comment, kila mmoja amekuwa akitoa comment ya kile ambacho anakiona. Sasa bana, mimi nimesikiliza vizuri audio hiyo ya Harmonize Hawaniwezi. Nimependa namna ambavyo amejaribu kuwajibu Alikiba pamoja na Diamondplatnumz, lakini pia nimependa namna ambavyo ameamua kuimba mule ndani. Kuna Kiingereza chake amekiimba mule, ameua sana. Mimi nimependa maneno ambayo ameyatumia, lakini pia nimekutana tu na mtu ambaye amecomment akasema kwamba mbona kama kiitikio cha Hawaniwezi ni kama ameloa. Sijui kama yuko sahihi, na unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment. Anasema ukisikiliza ile anavyosema hawaniwezi, hawaniwezi, alafu ukasikiliza na ile ameloa, ameloa. Kuna kitu nakipata. Kama umesikiliza vizuri, unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kama huyo yuko sahihi kutokana na comment ambayo ameweza kuiachia. Lakini ambacho amekizungumzia Harmonize kupitia ngoma yake, amezungumzia kinyago ambacho Diamondplatnumz amekichonga alafu kinamsumbua. Sasa amezungumza tu kwamba mimi ni kinyago ambacho wamekichonga alafu ni kama vile kinawasumbua. Sasa nikapata cha kuzungumza na nyinyi mashabiki. Unafahamu kwamba Harmonize ametoka kwenye lebo ya WCB, na wakati anaondoka pale aliacha baadhi ya pesa ili kuweza kuterminate mkataba wake. Hasa baada ya mambo yote kutokea na vitu kama hivyo, leo hii tunamuona Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akishindanishwa na Diamondplatnumz, lakini pia amekuwa akizungumzwa, yani usipomzungumza Diamond na Harmonize ndo kama sasa hivi ambavyo imetokea labda Alikiba na Diamond, namna ambavyo wamekuwa wakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa asilimia kubwa sana Diamond pamoja na Harmonize wamekuwa wakizungumzwa kwa namna ambavyo Harmonize baada ya kuondoka pale kwenye lebo ya WCB kumekuwa kuna namna ambavyo yeye aliamua kuitengeneza na ikawa hivyo, na Diamondplatnumz mwenyewe aliamua kuonyesha kabisa kwamba mimi na Harmonize tunaweza tukala sahani moja, si ndio bana? Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kauli ya Harmonize, lakini pia kuna maneno mengi sana ambayo ameweza kuyaimba. Ndio maana nikakwambia kama unayaona na wewe umeona chochote unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment. Lakini Harmonize ameamua kuwaambia kwamba mimi ni lile sanamu la posta ambalo mmelichonga wenyewe alafu linawasumbua. Sasa hatujui nyuma ya pazia kuna vitu gani vingine ambavyo vimeweza kutokea, kwa sababu kwa sasa tumeona beef kubwa lipo kwa ni kama beef drama zinaendelea kati ya Diamond pamoja na Alikiba, ndizo ambazo zinaendelea. Lakini nimesikiliza hii audio ya Hawaniwezi ya Harmonize, imekuwa kama kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, aidha kumpoteza labda Harmonize, na ndio maana kwa sasa kumekuwa kuna hizo rumors za Diamond pamoja na Alikiba, ni kama wanataka kuonyesha kwamba Harmonize hawezi kupambana na Diamondplatnumz, ila Alikiba ndio level za Harmonize. Ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye taswira nzima ya ngoma ya Harmonize ambayo ameweza kuiachia ya Hawaniwezi. Kwa hiyo nikasema hapana, acha tu discuss hili na wanafamilia wa Bongo Touch ambao wameendelea kufuatilia kile ambacho tunakuwa tunakizungumza hapa. Sasa na wewe pia unaweza ukasema hiki ambacho kinaendelea ni kweli kipo kwa ajili ya kupoteza kile ambacho kilikuwepo kati ya Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiko. Lakini pia kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba kwenye ngoma yake, kaimba maneno mengi sana yeye kwamba ni mwanajeshi pekee, yeye ndo msanii namba moja, yeye ndo nani. Ameweza kujipa vitu vingi sana. Kuna vyeo vingi sana ambavyo Harmonize ameweza kujipa kwenye ngoma yake hiyo ya Hawaniwezi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea chini ya carpet, na kama unakumbuka na kama umeona pia video ambayo imetrend ya Alikiba, mdogo wake na Alikiba ambaye anaitwa Abdu Kiba kukutana na Diamondplatnumz, ni kama kuna mawasiliano fulani hivi ambayo yapo kati ya hizi pande mbili kwamba bana, hiki tunaamua kukifanya kwa sababu labda ukiangalia labda unajua Harmonize pamoja na kwamba ameshakutana na Alikiba, lakini sidhani kama Harmonize na Alikiba wana hizo story sana, wanazungumza pamoja. Na ukiangalia game ya muziki sasa hivi inahitaji story ili kuwe kuna mazungumzo ya peji za udaku, ili ngoma yako iende lazima kuwe kuna vitu fulani. Sasa ukiangalia vizuri ni kama kuna mawasiliano kati ya hizi timu mbili, kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Ni mawazo yangu tu kwa sababu ni kama Alikiba alikuwa hapendi sana haya mambo ya kuzungumza zungumza, kujibizana kwenye mitandao. Yeye alikuwa akiachia ngoma yake, ngoma inafanyaje, inaenda tu yenyewe, alikuwa anafanya vitu vyake tu yeye binafsi. Lakini kwa sasa tunamuona ameamua kabisa kwamba bana, yeye mimi miguu yote sasa hivi nafanya huku na kule. Ndio maana unaona Mwijaku anafanya mambo fulani hivi, wanaenda sambamba. Unaona namna ambavyo naye pia anaposti kupitia Twitter, lakini pia
Punguza mwili kila siku nakwambia. Uko vizuri.
Yani mambo fulani hivi.
Mimi niletee mimi sina ma t-shirt ya Tulia Trust.
Au utakabidhiwa tena jamani, leo tu.
Lini sasa? Lini sasa? Inshallah, inshallah.
Haya, yani haya.
Mungu afanye wepesi.
Yani hapa ni full, yani sisi tuko full package. Tulia Trust unapata.
Ndio.
Tumetulia unapata.
Ndio.
Tumetulia Mbeya unapata.
Ndio.
Tumetulia na Samia unapata. Tuko vizuri.
Sasa ili picha ipatikane vizuri, dada, mngeelekea upande direction
Nashukuru sana. Nashukuru
Huku
hii hapa.
sana.
Hapa.
Huko picha ndio inakuwa nzuri sana.
Ah, pale kwenye
Kwenye picha.
Hapa.
zile picha za
Huko safi kabisa.
Sogea huko, sogea huko.
Karibuni sana jamani. Sasa wengine nsije nikaambiwa sijawasalimia.
Haya. Mimi sio cameraman.
Ikawa mtihani. Naweza nikapita stage wakanipa bonge kipe. Hali yako.
Hawezi kuambia kipe kusimama, inawezekana,
Eh.
Mheshimiwa, karibu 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 kwenye picha.
inawezekana.
Mheshimiwa sogea hapa.
Hapa ndo tuko sawa ama kiti kinaonekana?
Ah, mbele, mbele kidogo mheshimiwa.
Mbele kidogo.
Mbele, sogea mbele kidogo.
Haya.
Ndio. Mkuu.
Mimi hapa panatosha.
Sawa.
Sasa unajua kwenye muziki hatuvagi sketi.
Haya. Angalia huku. Moja ya mkono Rajabu.
Mama.
Haya. Sasa umeinama.
Umetulia.
Okay, smile. Kamera.
Karibu sana. Haya, asante sana.
Asante.
Bwana. Ehe. Ya, hapa eh.
Jamani, basi tupungue kidogo,
Basi
Unasema?
tupungue kidogo.
Mwenyeji anakaa kiti cha
Haya.
Beba kiti chako.
Jamani, karibu sana Mbeya.
Tupungue kidogo jamani, tunaomba ili
Tembelea. Karibu sana. Mheshimiwa Waziri, hapo juu ni majira haya au bado kidogo?
Eh?
Bado kidogo au ni majira haya?
Majira pale
Ya kutoka nje ni sasa hivi au bado kidogo?
Pale kwenye stage ilikuwa natakiwa saa 10 10 hivi ndo anapanda.
basi, asante asante.
Sasa sijui utapata muda.
Saa 10
Tunaomba jamani kidogo, waandishi tafadhali.
na
Dakika 20 tu.
tabidi utafute leo na nani